Peaceful, to love one another. And despite all these happenings, irrespective of the outcome, the people of Kenya must remain peaceful and united and love.
Habari ya jioni mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics. Baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ni kama William Samoei Ruto pamoja na wenzake hawafurahishwi na vile ambavyo bado wanamuona Rigathi Gachagua anapendwa na vile ambavyo amekuwa akipata nafasi ya kuwahutubia wananchi ama kuzungumza na wananchi. Serikali inahisi ya kwamba Rigathi Gachagua ni tishio kwa usalama wa serikali ya Kenya Kwanza. Huenda huyu Rigathi Gachagua akawashinikiza wananchi waanze kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Na serikali iko na hofu kwa sababu baada ya kumwimpeach Rigathi Gachagua hawajui ni nini ambacho huenda kikatokea, na ndio manake hata sasa hivi Rigathi Gachagua hajaruhusiwa na hajakuwa akifanya mkutano wowote wa kisiasa kutoka afanyiwe impeachment. Rigathi Gachagua amekuwa akihudhuria sherehe kama vile za mazishi. Rigathi Gachagua amekuwa akienda kanisani, lakini hakuna siku amepata nafasi na kuingia mahali na kufanya rali ya kisiasa, na pengine ni kwa sababu amekatazwa na serikali. Hivi majuzi tuliweza kuona vile ambavyo aliweza kukatazwa asiende akafanye mahojiano na runinga ama na stesheni yoyote ile ya redio. Ni kwa sababu serikali inahofia mambo ambayo huenda yakasemwa na Rigathi Gachagua yanaweza wakashinikiza wananchi waanze kuandamana ama waanze kupinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Na siku ya Jumapili hapo jana, Rigathi Gachagua alikuwa kanisani hapa jijini Nairobi, lakini serikali bado ni kama inataka kuingilia makanisa ambayo yatakuwa yanamualika Rigathi Gachagua ili aweze kuhudhuria ibada zake pale, kwa sababu bado Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa usalama wa nchi. Na ndio manake kabla Rigathi Gachagua hajaenda kanisani hapo jana, kulingana na habari ambazo tumezipata kwenye gazeti la The Daily Nation, ni kwamba kuna maofisa wa DCI ambao walienda nyumbani kwa yule mhubiri ambaye alikuwa amemwalika Rigathi Gachagua pale kanisani jijini Nairobi. Walikuwa wanataka kumhoji, wakitaka kujua ni kwa nini anamruhusu ama anamualika Rigathi Gachagua akuje pale kanisani mwake. Na wakamwambia yule mhubiri ya kwamba sasa hivi Rigathi Gachagua ni tishio kwa usalama, na kumuita pale kanisani kwako kunaweza kuwashinikiza wananchi waanze kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nataka nikusomee hizi habari kulingana na vile ambavyo zimeweza kuchapishwa pale kwenye gazeti la The Daily Nation siku ya leo. The clergyman, through the church's Secretary General Stephen Wainaina, told Daily Nation after the service that the detectives raided Mr. Gitahi's residence at Membley in Ruiru, Kiambu County, seeking to know why he was hosting Mr. Gachagua. The detectives, who arrived in unmarked Subarus, termed Mr. Gachagua's presence as a breach of national security, which could likely to incite the local community against the government. The detectives arrived at Mr. Gitahi's residence in Membley at around 8 a.m. on Sunday morning. They were in Subarus and sought audience with Mr. Gitahi. They wanted to know why he hosted. Maji, unaona bado serikali ya William Samoei Ruto inamuandama Rigathi Gachagua mahali popote anaenda, na hata inataka kujua ni kwa nini mhubiri anataka kumhost ama kukubali Rigathi Gachagua akuje kufanya ibada kwenye kanisa lake. Kanisa ambalo sasa hivi limekuja kujitenga na William Samoei Ruto linaonekana kukashfu mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza, na hata kanisa halikuwa linakubali impeachment ya Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua hata sasa hivi anapokelewa vyema kanisani kuliko vile ambavyo hata William Samoei Ruto anapokelewa. Sasa hivi hakuna kanisa ambalo Rigathi Gachagua hawezi akaalikwa, lakini kwa William Samoei Ruto inakuwa ni vigumu. Kuna makanisa ambayo yanahubiri kinyume na utawala wa William Samoei Ruto.
Na sasa unaona serikali tayari imeanza kuingilia katikati ili kupinga na kuwakataza wahubiri wasije wakamwalika Rigathi Gachagua mahali popote pale. Na serikali nia yake ni kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hajapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Wanachohofia tu ni huenda Rigathi Gachagua aka incite wananchi waanze kuandamana ama waanze kufanya jambo lolote kupinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Kumbuka mtazamaji, mahali popote Rigathi Gachagua amekuwa akienda, amekuwa tu akisisitiza yale yale mambo ambayo alikuwa yanasisitiza akiwa serikalini. Mambo ya kusema ya kwamba hatuwezi tukakubali Wakenya wahamishwe, kutolewa eneo hili kupelekwa eneo lingine, hizo ni mambo ya evictions, ni mambo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anakataa. Mambo ya taxes, mambo ya NHIF, SHA, SHIF, mambo ya kuuza kiwanja Jomo Kenyatta International Airport ni mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akisimama na kupinga. Na kuzungumza kwake kinyume na serikali ya William Samoei Ruto, ndio manake unaona serikali inataka kuhakikisha kwamba imewakataza wahubiri wasimruhusu Rigathi Gachagua aende maeneo kama vile kanisani ama kuhudhuria sehemu ambazo ziko na sherehe, hata kama ni mazishi, wasimruhusu Rigathi Gachagua aende pale, na hata kama ataenda asipewe nafasi ya kuzungumza, kwa sababu bado serikali ya William Samoei Ruto inahofia chochote kinaweza kutokea baada ya kumwimpeach Rigathi Gachagua na kung'atuliwa serikalini. Tayari serikali iko na hofu baada ya kuona vile ambavyo wabunge wanaendelea kufukuzwa kule Mlima Kenya. Ground sasa hivi ni kubaya. Kuna wabunge ambao hawawezi wakaenda kule kuzungumza na wananchi. Wananchi hawataki viongozi ambao ni wasaliti. Na kuna video ambayo imetangulia hapo awali ambayo nimekuandalia vile ambavyo mbunge kutoka kule Nyeri Town, Duncan Mathenge, vile ambavyo amefurushwa, amekuwa heckled na kufukuzwa, na hii yote ni kwa sababu alimuimpeach Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji, bado serikali inamuandama Rigathi Gachagua kuhakikisha kwamba hajapata platform mahali popote pa kuzungumza kinyume na serikali ya William Samoei Ruto. Na hata mapasta huenda wakaonywa vile ambavyo tu walitokea nyumbani kwa huyu mhubiri ambaye alikuwa na Mose Rigathi Gachagua, wengine pia huenda wakaonywa wasije wakakubali Rigathi Gachagua ahudhurie ibada katika kanisa zao. Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.